Vile tunatembea Kenya nzima, kwa sababu kazi ya kufanya hapa ni nyingi, kazi ya maendeleo, kazi ya wananchi ni mingi. Kwa hivyo tutaendelea kukuja hapa na tuendelee kukuja. Wacha niseme hivi ya kwamba najua ya kwamba tulichagua serikali miaka miwili na nusu imepita sasa, na ni vizuri tujue ya kwamba wakati mumechagua Rais William Ruto, uchumi wetu haukuwa mzuri sana, na watu wengi wakati wanasikia tukijikumbusha ya kwamba uchumi ulikuwa mahali mahututi, wanafikiri tunajaribu kupiga serikali ya Uhuru Kenyatta. That's not true. Ile ilisababisha uchumi wa Kenya kuharibika kwa njia kubwa ni ile mwaka moja na nusu ambaye dunia ikiwemo Kenya ilifungwa na uchumi ama COVID-19. Sijui kama mnakumbuka nusu ya 2020 na 2021 yote mpaka hapo mwanzo wa 2022 hatukuwa tunaenda kazini, hatukuwa tunafanya kazi, biashara zote zilifungwa, matatu zikawekwa nyumbani. Hiyo ndio ilileta ile hasara mliona wakati serikali hii inachukua hatamu, kukawa kila kitu kimeharibika. Shilingi ya Kenya imekosa value, kila siku inaendelea kukua hafifu. Vile vile bei ya vyakula muhimu ikiwemo unga ilikuwa inapanda kila siku. Unga wa kilo 2 ya mahindi leo ni 230, kesho ni 232, kesho kutwa ni 240. Ilipanda mpaka September 2022, one packet ya kilo 2 ya unga ya ugali ilikuwa 250, 250. Hapo ndio tulikuta hii maneno ya chakula ikiwa, na ukaona wale wenzetu wa upinzani walikuwa wanazunguka wakifanya maandamano ya sufuria, maandamano ya unga, wakisema punguza bei ya unga, punguza gharama ya maisha. Petroli ilikuwa inapanda kila siku, na petroli ikipanda, mwananchi wa kawaida anaumia, uchumi wake unaharibika na gharama ya maisha inapanda, petroli kama inapanda kila siku. Nakumbuka ilipanda mpaka ikafika 217 shillings a liter kwa sababu ya hadhari za kiuchumi ambayo ilikuwa imesababishwa na kufungwa kwa uchumi na COVID-19. Katika miaka miwili ambayo imepita na nusu, Mheshimiwa Rais na sisi ambao mlituchagua kwa nyadhifa mbalimbali, wale ambao wanasaidia rais, mawaziri, wale tulichagua kama MCAs na MPs na governors na senators, pande yetu Kenya Kwanza, tumefanya vile tuwezavyo tukiongozwa na rais, na hata kama uchumi bado haujafika mahali tungetaka ifike, kuna jinsi mambo fulani tumeanza kuyadhibiti sasa. Kwa mfano, watu wengi katika taifa la Kenya ikiwemo hapa Central ni wakulima. Hata hapa Kieni nyinyi ni wakulima, ndio mnatafuta maji mlime hata zaidi. Tukasema ya kwamba ili tuhakikishe ya kwamba kuna chakula ya kutosha, ile pembejeo inatumika katika kilimo kwa wingi ni fertilizer. Fertilizer ilikuwa ghali mno 2022, 7,000 shillings one bag ya 50 kilos. Tukaweka pesa ya serikali ya kusubsidize ili kupunguza gharama ya maisha.
Tukaanza kupatiana fertilizer ya 2,500 kama tulivyoahidi wakati wa kuomba kura. Hiyo fertilizer vile imepatikana ya bei nafuu ya 2500 ndio imesaidia wakulima wa Kenya, wakiwemo wakulima wa Kieni, kuzalisha mahindi ya kutosha, na sasa hivi hatuna haja na kuleta mahindi kutoka nje vile tulikuwa tunafanya. I remember the first year we imported 10 million bags of maize, but from that time we are not importing maize. Ile tuna import kidogo ni yellow maize ili itumike kwa animal feeds, iwache kupigania nafasi na chakula ya binadamu ya white maize. So today we can proudly report we've been able to stabilize the maize sector. Mambo ya sukari vile vile, kwa sababu sukari inatumika hata kama hatukuzi miwa hapa, kila familia inatumia sukari. Sasa tuko na uzalishaji wa sukari ya kutosha kupitia mpango wetu wa subsidized fertilizer na kufukuza macartels ambao walikuwa wanaumiza wakulima. Niseme hivi, katika hii miaka miwili kuna vile somehow tumepunguza kwa kiasi fulani mzigo wa maisha kwa mwananchi. Ndio unaona shilingi ya Kenya imepata nguvu kidogo. Ile shilingi moja ama dola moja ilikuwa inagharimu 165, 167 shillings. For the last 14 months, the Kenyan shilling is stable. Na dola moja for the last one year plus 127, 128, 129 shillings. Hiyo ni kuonyesha, ni ishara ya kwamba gharama ya maisha imedhibitiwa, kwa sababu mtu ya Kiawara hapa ambao unanunua hiyo mali mali ambayo inauzwa hapa barabarani na madukani, hiyo vitu inatoka ng'ambo, inaletwa na wholesalers, wale wanaleta na makonteina kutoka China. Kama shilingi haina nguvu, ule analeta kutoka ng'ambo atatumia shilingi mingi ya Kenya kupata dola za kununua bidhaa kutoka nje, na kama ametumia shilingi mingi, bei ambayo itafikia mwananchi hapa itakuwa bei ghali. Lakini shilingi ya Kenya ikiwa na nguvu kidogo kama sasa, yule analeta kutoka ng'ambo ataleta na atatumia pesa kidogo to get the dollars ya kulipia makonteina kutoka ng'ambo, na hiyo itadhibiti bei ya ile bidhaa ya watu ambao wananunua hapa madukani. Kwa hivyo tumejaribu, sio ati tumefika, bado tunaendelea kudhibiti mambo ya gharama ya maisha. Petroli ambayo ilikuwa shilingi 217 tumeiteremusha kila mwezi shilingi 5, shilingi 3, shilingi 5, shilingi 2. Kati ya 2022 Septemba na sasa petroli imeshuka kwa shilingi 43 from 217 to the current 174 shillings a liter, na bado tunakazana iendelee kuteremka. Vile vile bei ya unga ambayo ilikuwa imepanda mpaka 250 tumeiteremsha kiasi, imefika around 150 depending on the brand, 155, 140 hapo. We are struggling to bring it further down ifike 100 na chini ya 100. Wale watu wana uwezo wakubwa wakubwa wako na mali hawaelewi maana ya bei ya unga kushuka kwa shilingi 100, because on average the price of unga has come down by more than 100, 110 shillings in the last 2 years. Lakini kwa family nyingi za mahasla na watu ya mashinani, a reduction of the price of unga means life and death or the availability or lack of food for the family. Kwa hivyo bado tunakazana na maneno ya kilimo. Najua hapo hamkuzi kahawa, lakini kuna kahawa hii central yetu, marafiki zetu majirani wanakuza kahawa.
Mnajua ya kwamba Mheshimiwa Uhuru alikuwa amevuta kahawa kidogo, ilikuwa 30 shillings akapeleka 50, ikafika 60 by the time aende retire. Tumekuta kahawa ikitoka between 50 and 60 shillings. Leo hii kahawa Kiambu, Murang'a, Nyeri hii yetu, kule Embu, Tharaka Nithi na Meru ambao ni kaunti zetu hapa Mount Kenya zinakuza kahawa. Ile kahawa ilikuwa 50, 60. Leo tunalipa 120, 130, 140, 150. Na kuna factory moja Othaya imelipa 162 shillings. Maziwa ilikuwa inanunuliwa shilingi 27, shilingi 30, 33 2022. Mumesema kuna dairy ya Kieni hapa. Leo hii vile tulikuwa tumepromise katika Kenya Kwanza manifesto, minimum price ya maziwa itakuwa 50 shillings. Already KCC tunapoongea inanunua maziwa na 50 shillings. Na tumesema that should be the minimum price for a liter of milk, na bado tunakazana ndio iongezeke hata zaidi. That is where we are at the moment. Kwa sababu maziwa ikipata bei bora zaidi, hata kama ni kwa shilingi 10, alafu ile bidhaa ingine kahawa ipate bei zaidi, shilingi ya Kenya ipate nguvu kidogo, bei ya unga ishuke kidogo, hiyo ndio inasaidia kudhibiti gharama ya maisha na makali ya uchumi kwa wananchi. So we are still on that journey to stabilize the economy, and all the indicators are telling us some work has been done. Na kwa sababu watu wengi wale waongo wanaendesha propaganda ya kusema hii mambo tunasema si kweli, waende waulize kahawa ni pesa ngapi leo na ilikuwa pesa ngapi 2022, unga ilikuwa pesa ngapi 2022 na saa hii. Waulize ile shilingi ya Kenya ilikuwa ina exchange na dola na pesa ngapi siku ile na leo. Benki ya Dunia mwezi uliopita imesema uchumi wa Kenya umeimprove. Kenya 2022 ilikuwa namba 8 kwa ukubwa wa uchumi katika bara la Afrika. Last month Benki ya Dunia imesema Kenya sasa ndio nambari 6 katika bara la Afrika kwa ukubwa wa uchumi. Imeovertake ama imepita nchi ya Angola ambayo pia iko na mafuta mengi, na hata imepita nchi ya Ethiopia ambayo ilikuwa mbele yetu. Na tunajaribu kusongesha Kenya kiuchumi ikuje number 5, number 4 ikipanda hivyo. And the interventions, hii mambo unasikia tunasema ndio itapeleka Kenya kiuchumi mbele. Sisi watu ya Kenya Kwanza na watu ya UDA na vyama vya Kenya Kwanza, sisi tunaamini ya kwamba ili uchumi wa Kenya uimarike, lazima tuanze kuboresha mashinani, yaani kuleta pesa nyongeza ya mapato kwa watu wadogo wadogo, wakulima, wanabiashara wadogo wadogo wako nyanjani na mashinani na vijijini na vitongojini. We believe Kenya's economy can only be transformed into a modern economy if we put more resources and more effort to spur economic growth from the grassroots. Kusaidia wakulima, kusaidia wanabiashara wadogo wadogo na kadhalika. Ndio umeona tumesema hivi katika miaka miwili imepita. Tumesema vile vile watu wetu wale wengi ni wanabiashara reja reja. Ndio hii programu kubwa unaona tuko nayo ya kujengea hao masoko ya kisasa ambayo yako kila mahali. Hii masoko ni masoko ya kisasa. Ndio akina mama mboga na wachuuzi na hao watu wanauza vitu rejareja wawe na mahali pema pa kufanyia biashara yao. Mahali kuko na social hall, kuko na washrooms, kuko na boardroom, kuko na ICT hub ya vijana, kuko na lactation room ama mother's room ya vijana ya wamama ambao wako na watoto wadogo. So we are building 400 markets. We are also building affordable housing. Na hii affordable housing, familia nyingi zinaishi katika vitongoji duni, sana sana kwa miji. Ndio umeona tunakazana. Na vile tunajenga nyumba, tunaongeza pia ajira. Kwa sababu ajira kwa vijana wetu vile vile ni muhimu katika kuongeza pesa kwa mifuko ya mwananchi wa kawaida. Ndio unaona hii affordable housing peke yake ambayo iko na hii manyumba tunajenga, markets na institutional housing. Watoto wetu tunawajengea hostels, tunajenga mashule yetu ambayo hayana madarasa ama laboratory mzuri. Mumesikia mheshimiwa amesema. Huyu mheshimiwa ni mtu wa bidii, amekazana juu chini na ametuwekea ultimatum mpaka ndio unaona hii program imekuja hapa ya affordable housing, ikiwemo those 10 classrooms that we are putting up for this school. Hiyo hospitali unasikia itajengwa, inajengwa na hiyo pesa ya housing fund. Markets na hiyo madarasa na hiyo institutional housing, tunajenga hostels kwa KMTC zetu na TTIs. Hiyo pesa ni ya housing fund, sio ya kuomba ng'ambo, sio ya Benki ya Dunia, ni resources zetu. Na watu wengi hawaelewi the economics around this. Niseme hivi, unajua kuna vile wale watu wanajiweza kama mimi na hao wakubwa wameketi hapa. Kuna vile tumeumia kiasi kidogo tu, ili wale wananchi wengi nao wapate afueni kidogo. Wacha niwaeleze. Tumekuwa na kwa mfano NHIF, mpango wa afya. NHIF ni Wakenya milioni 8 peke yake walikuwa kwa NHIF. Na ndio ukae kwa NHIF lazima uwe na mshahara ama uko na mapato ambayo tunaweza jua uko na pesa ngapi unapata kila mwezi. Tukasema for bottom up economic transformation, afya ni ya kila mtu. Hakuna mtu anachagua kuwa mgonjwa. Matajiri wanagonjeka, maskini wanagonjeka. Mtu ako na pesa anagonjeka, mwenye hana pesa nyingi anagonjeka. Mtu ameajiriwa anagonjeka, mwenye hajaajiriwa anagonjeka. Tukasema ili wananchi wale wako chini pia wawe na bima ya afya. So tutasema ule hana mapato aregister kwa SHA, hii Taifa Care, apate insurance hata kama hana hata kitu ya kucontribute. Lakini ule ana mapato tumkate something kidogo hapo, sio mingi, ndio asaidie wale wengi ambao hawana. Hiyo ndio bottom up economic transformation. Ndio wewe ambao uko na kazi, badala ya kuitwa harambee za hospitali kila siku, kila mtu awe na insurance, iwe inapunguza gharama ya matibabu. I am proud today, 22 million Kenyans already wako na bima ya afya hii ya Taifa Care SHA. If we have not done anything else, we have increased the number of people with some form of health insurance from 8 million to 22 million. Na bado tunataka ifike 30 million, 40 million, 45 million, 50 million, mpaka siku ile kila Mkenya atakuwa na kadi ya matibabu. Hii housing fund kidogo, ile fund tuna collect ya housing ndio tunajenga nayo affordable housing, subsidized housing that people can be able to afford. Na kuna zingine zinaitwa social housing ya wale kabisa hawana chochote, kama wale watu walikuwa wanaishi pale Nairobi River wanakamatwa na maji ya mafuriko kila wakati kuna mvua, tukawaambia watoke kwa mto. Sasa hiyo housing fund ndio imejenga ile nyumba mliona, wataingia hapo Badala ya kukaa kwa nyumba ya makaratasi kando ya mto na unalipa 3000 na mwenye hiyo nyumba ako Lavington, ako Muthaiga, lakini wewe unaishi kwa mto kwa nyumba ya makaratasi unalipa huyo tajiri 3000. Wacha tutumie housing fund tujenge manyumba, wale watu maskini wanaishi kwa mto wakuje wachukue hiyo nyumba waendelee kulipa hiyo 3000, ndio hiyo nyumba ikue yake baadaye. Na ni nyumba iko mzuri, iko na vyoo, iko na chumba cha kulala, iko na internet, iko na kila kitu. Na hiyo 3000 rent walipe kwa housing fund, ndio tujengee wananchi wengine manyumba. That's how you grow the country. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, ajenda ya kubadilisha Kenya tumeisongesha. Rais Kenyatta wa kwanza alifanya kazi yake siku ile. Wale walichukua baada yake walifanya kazi. Mzee Moi, mzee wetu Kibaki ambaye alitoka kaunti hii, na tulikuwa tunaheshimu mzee Kibaki sana. Was a very very organized leader. Na mimi nikiwa kijana, ile siasa kidogo mnaona nikipiga hii style nilitoa kwa mzee hayati Mwai Kibaki. Na mnajua alikuwa rafiki sana na watu ya Meru. Mko na hiyo habari watu ya Nyeri? Mnajua alikuwa na marafiki wengi huko Meru walimshikilia hata wakati watu wengi hawakuwa wanaamini Kibaki atakuwa rais. Sisi tuliamini zamani. Tema kana tema. Neguo kana teguo. Si alikuwa na kina Daudi Mwiraria na kina Kiraitu Murungi. Ya, na pale Embu kina Ndwiga. Sisi tulikuwa watu ya DP hata wakati mlima ulikuwa pande hii, sijui Ford asili, sijui nini, sisi tulikuwa watu ya DP. So andũ a Nyĩrĩ mwĩna thirĩ yaitu. Mwĩna thirĩ yitũ. Teguo kana teguo? Kwa sababu sisi tulikuwa watu ya mzee Kibaki na alitufundisha siasa safi, siasa organized, pana tusi watu, tukuwe na nidhamu, tusikizane. Siku ya kampeni itafika, watu watachagua viongozi. Mwenye anapata anashukuru Mungu, mwenye anakosa angojee, Mungu atamsaidia siku ingine. Ama nyinyi mnataka siasa ya kupigania makelele na vita? So mzee Kibaki alifanya kazi yake. Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, amefanya kazi yake. William Ruto is also doing his contribution. Kwa hivyo hii nchi yetu lazima tuishikilie, na sisi tunaamini ya kwamba uchumi wa mashinani ndio kipaumbele cha kuharakisha maendeleo ya taifa. So ukituona hapa siku ya leo, hatujakuja kutembea kama watalii. Tumekuja hapa kwa sababu kuna ahadi tulitoa. Tukasema ya kwamba kwa mfano, tukasema wale hawana stima tutawekea. Vile tunavyoongea sasa, hii Nyeri County projects zile zinaendelea hapa Nyeri County za last mile za kuweka stima kwa nyumba ambazo hazina stima ni projects za 847 million ya kuunganisha familia 10,600 ambao bado hawana stima. Hao wabunge wenu wanajua hiyo kazi inaendelea. Na PS accounting officer mwenye Rais Ruto ameambia asimamie budget ya stima Kenya mzima, anaitwa Alex Wachira, mtoto ya hapa Kieni. Kieni mtakosa stima kweli? So I want to assure you the families that have no power today, you'll get it. Mheshimiwa, umesema umesongesha kidogo, imefika 66%. We want 95, 99, 100%. Kuna parts of Kenya that are behind in connectivity. We want to equalize the whole country. Hata hii Mount Kenya, there are parts of Mount Kenya, some constituencies connectivity iko juu, ingine iko chini. Nilikuwa constituency moja pale Kiambu, In fact, Kiambu County is 97%. Lakini kuna zingine area kama Kieni, kama huko Mbeere, Tharaka huko iko chini. So Wachira, you have a job to do. Na sio Mount Kenya peke yake, Kenya mzima. Si namna hiyo? So Rais ameamrisha hiyo pesa ya Nyeri iongezwe. Hiyo nimesema 847 million to connect 10,600 households. Rais amesema hiyo pesa iongezwe by 600 million. Mmenisikia? Ndio ifike roughly 1.5 billion to connect about 15,000 households. But already the 847 is already working. Upper Kieni constituency, out of the 847 in Kieni, 273 million worth of last mile projects is currently ongoing to connect an additional 2,755 households. Si umesikia naelewa mambo yenu? Umesikia nimefanya homework? So najua mahali kuna gap na mimi naenda kusukuma, and you have a very hard working member of parliament. I think if there is a definition of hard work, it is Mheshimiwa Wachieni. Huyu mzee ako na bidii kabisa, ako na bidii kabisa. Vile vile niwashukuru wale waheshimiwa wengine, lakini kabla sijawashukuru niseme barabara zetu zilikuwa zimekwama kwa sababu uchumi wetu ulikuwa na matatizo ambayo nimeeleza, lakini kwa sababu uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kudhibitika, tumeanza sasa kufufua, kujenga na kukamilisha barabara zetu zilizokwama. Nilikuwa hapa sometimes back 3 months ago kwa sababu ya Endarasha, Charity, Watuka mpaka Bellevue. Kuna barabara kama hiyo? Mnajua hiyo barabara? Mimi nilikuwa pale hiyo Endarasha, Charity, Watuka kuteremka mpaka kule Bellevue. Iko na pesa, it's ongoing. I know the contractor had stopped because of the rains. Lakini sasa mvua imepungua, tutahakikisha kwamba amerudi, ameharakisha, na mimi nitarudi hapa kuangalia hiyo barabara. Mheshimiwa amesema anaomba maji. Tutafutie watu ya Kieni maji. Vile mheshimiwa amesema, ajenda ya kwanza maji, ya pili maji, ya tatu maji. Wangapi wako hapo kwa maji? Kunione kwa mkono. Very good. So mheshimiwa na the other leaders, Mama Mukami, Mheshimiwa Senator Wamatinga, Mheshimiwa DMM, hata we ni kiongozi wa Nyeri, hapana shughulikia Nyeri town peke yake, kwa sababu wakati uko unatafuta Ruringo Stadium mnakujanga na hao waheshimiwa. Mheshimiwa Wambugu wa Othaya, this kuma huko Meru ni mwanyita Taita PS wa irrigation. Mmesikia? Mkuje tushire, tujipange. Taita watu wa the entire water sector specifically for Kieni as a first priority. First priority itakuwa Kieni, lakini hata wale wengine wanatoka other constituencies within Nyeri, sitakosa mambo kidogo kidogo yenu, lakini first priority ni Kieni because it is the most needed, na ndio wameuliza maneno ya maji. Nyinyi mmesema mko na maji. Asante. So hiyo mambo ya maji tuachie, tung'ang'ane nayo. That's why I'm here. That's why nimefika hapa, ndio nijue shida zenu, niende nikasuluhishe. Na hiyo ndio kazi ya kiongozi. Kazi ya kiongozi sio kusikiza ati mwananchi vile anasema. Ukisikia analia, unalia kama mwananchi. Hapana, no. The work of a leader is to hear what the public is saying And going to get solutions, because that is why you are a leader. Sijui kama tunaelewana. Si nimesikia mashida yenu? So I cannot sit here and start crying with you. So hii mambo ya hiyo itu, mumesikia vile nimesema. Na najua nyinyi ni watu werevu, mmeelewa. Kwa sababu hatutaki kuingiza mambo mengi hapa. So nimesikia mambo ya maji, na pia mheshimiwa, I think in the same meeting I'll call the agriculture people. Minister Mutahi Kagwe is from here, Nyeri, isn't it? I'll also call the PS for livestock, Jonathan Mweke. I'll call the chairman of the Kenya Dairy Board, ule Genesio, no, Dairy Board is called Embu pale these days, Genesio Mugo, Kenya Dairy Board chairman, na pia hiyo sekta ya maziwa. Mimi vile nimesikia Mheshimiwa Wacheni ameniambia, amesema Deputy Rais, enda utafute 550 million ya kuwekea Kieni Dairy ipate mtambo wa kufanya maziwa, fresh milk, fresh milk, long life milk ya UHT, yogurt, ghee, butter. Sio ndio mheshimiwa amesema? Niende nikatafute 550 million ya wakulima wa Kieni, nikatafute maji ya Kieni. Asante sana mheshimiwa. So you come, we will find a way, because we are in government and our job is to find solutions for our people. Nikimalizia niseme ya kwamba pia sisi watu, hii timu yetu unatuona hapo, na tuko timu kubwa, watawasalamia sasa hivi. Tuko timu kubwa hapa. Hii timu yetu vile tuko, tunaamini ya kwamba ni lazima tusafiri na wananchi kila wakati, wakiwa na mashida, wakiwa na mema na mema, wakiwa na huzuni, na tusiwe watu wa kungojea vile wanasiasa wengi wamezoea. Unangojea siku ya kupiga ya kampeni, siku ya kutafuta kura, ndio unakumbuka kuna mtu anaitwa bodaboda. Unaenda unamuita, unamvalisha reflector ya shilingi 50, anakusaidia kutafuta kura. Ukichaguliwa unapotea, unangojea uchaguzi huo mwingine. Wengine wanatafuta mama mboga siku ya kampeni, siku ya kuomba kura, unamnunulia apron ya shilingi 100, anaimba nyimbo hapo, anakusaidia kupata kura. Ukipata kura unapotea mpaka siku ya uchaguzi hiyo mwingine. Tumesema hiyo sio uongozi bora. Lazima kama tulikumbuka watu ya bodaboda na mama mboga siku ile ya kampeni, hata saa hii ambapo hakuna kampeni, hakuna uchaguzi, lazima tusimame na hawa watu wetu. And that's why we are here, because we want to support them. Vijana wengi, vile nimesema, ajira imekuwa haitoshi. Tuko na vijana wengi na hiyo ni baraka. Kuwa na vijana wengi ni baraka. Na kwa sababu ajira haitoshi, kuna vile tunasaidia kuajiri wale tunaweza kuajiri. Na nimesema nataka utawala ambao umeajiri walimu 22 and 2027. In 2 years, we have employed 76,000. In September, another 24,000. Total 100,000. Tell me what will prevent us from meeting the target of 116,000 and surpassing it. Tunaajiri wale tunaweza ajiri, lakini wengine tunatafutia kazi zingine. Hii affordable housing, construction na markets, as we speak, zile projects zinaendelea Kenya, ikiwemo hapa Nyeri, tunaajiri kati ya vijana 200,000 na 250,000 kulingana na zile projects ambazo ziko ongoing at any particular time, between 200,000 and 250,000 young people. They are getting jobs, carpenters, fundi, mtu ya mkono, Structural engineer, architect, hiyo kazi zote ziko kwa affordable housing. Na construction industry imeanza kuinuka. Kenya now is a massive construction site. The whole country. If you go to any area, the biggest infrastructure project there is a government project, and it's employing young people. It is spurring or enhancing and improving the construction industry. Mambo ya simiti, mabati, misumari, mchanga, mawe na kadhalika. Kwa hivyo we are creating jobs, formal jobs, jobs in the private sector, in the informal sector, in the construction industry. We are also saying kuna kazi zamani ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana, ikafika mahali ikaitwa kazi mtaani. Hiyo kazi tumeirudisha, inaitwa Climate Works. Hiyo Climate Works tumeanza Nairobi, mahali tumeweka vijana 40,000 kusaidia mazingara ya mto wa Nairobi. Lakini tunataka in every county tuweke Climate Works, ndio kila county tuwe na more than 10,000, 20,000 young people engaged in environmental conservation, tree planting, cleaning up our towns, and in the process waweke pesa mfukoni. Na tulisema wera ni wera, kazi ni kazi. Ile kazi unafanya bora inakupatia riziki, inakupatia mkate wa kila siku, kazi ni kazi. Hata kama ni ya muda unaifanya ukingojea ile kazi ambayo utapata ya muda mrefu. Si wera ni wera? Si wera ni wera? So we are focused on creating jobs. Wengine tumesema wale watapata kazi nchi za nje waende wafanye kazi, waekeze hapa nyumbani, watume pesa nyumbani. Baada ya miaka 5 6, wakitaka kurudi warudi waendelee, kwa sababu watakuwa wamepata pesa. 200,000 young people have already benefited from the Kazi Majuu program, kazi ya kutafutia vijana huko ng'ambo. Na vile vile kuna kazi mtandaoni. Nimesema ya kwamba hizi markets tunajenga ziko na ICT hubs. TVET zetu zote ziko na ICT hubs, na tunataka tuziongeze. Right now ICT hubs zile tuko nazo ni 272, lakini tunataka 1450 ICT hubs. Vijana waende pale wapate kazi kwa mtandao, biashara ya mtandao inaitwa e-commerce, na kazi ziko mtandaoni pale: speech writers, transcribers, app developers, business processing opportunities, outsourcing opportunities. Iko kazi mingi pale mtandaoni kwa vijana, foreign exchange trading. Ndio hii mtandao isiwe ni mahali pa kwenda kutusi sijui MCA, unatusi sijui MP, unatusi sijui nani. Use the internet to empower yourself. Mambo ya siasa, kama hupendi kiongozi na ako ofisini, ngoja siku ya kura, utapiga kura yako, uchague ule unataka, ule mwingine angojee. Vijana oye! Vijana oye! Kwa hivyo sisi, hiyo ndio ajenda yetu. Tunawatafutia kazi kwa ground, kazi mtandaoni, kazi majuu, kazi everywhere. Mahali, whatever job, short term job, long term job, whatever we can do. Kwa housing, kwa markets, construction industry, anywhere. Wale tunaandika walimu, polisi, prison, hiyo yote inasaidia vijana wetu wawe na ajira. Nimalizie kwa kusema ya kwamba vile vile tutatembea na nyinyi, sio watu wote wanataka kuajiriwa, wengine mnataka kufanya biashara zenu. Ndio tumekuja hapa leo, na niseme hiyo sio program peke yake ambayo tuko nayo ya kuwezesha wanabiashara wadogo wadogo wajimudu, wapate hela kidogo ya kufanya kazi, waongeze stock. It is not the only program. Nimesema ya kwamba tuko na program inaitwa Nyota. Nyota inasema ama inamaanisha National Youth Opportunities Towards Advancement. Kwa kila ward Serikali imeanza utaratibu wa kutafuta biashara ndogo ndogo, micro and small businesses, sio biashara kubwa, biashara ya watu wadogo wadogo, kinyozi, salon, duka ya mbao, duka ya electrical hapo kidogo, duka ya cosmetics, mwingine ni sijui nini, plumbing, biashara ndogo ndogo, mama mboga, watu ya bodaboda, small. So for young people in business, we, the government, in the next, starting this year from July, actually from this month, we are in that process. We will support 70 businesses in every ward with 50,000 shillings to expand their business and employ more Kenyans in their businesses. You can imagine the power of 70 businesses, small businesses, kinyozi pale, saluni pale, duka kidogo pale, 70 businesses, each getting 50,000 to expand their business. Watu wengi wakati wanasikia tukiongea mambo ya hii pesa wanasema ni pesa kidogo. Hiyo ni pesa mingi sana. Hao mama mboga stock ile wanazungusha ni ya 10,000. 10,000 ndio biashara ya mama, na watoto wako shule na nyumbani kuna chakula. Huyo mama akipata another 30,000, 40, 50,000, there is no greater miracle. Huyo mama atasonga akisonga na mambo ya biashara. Unasikia watu yetu? So hiyo program ya Nyota iko, lakini tuko na hii ingine. We are raising money from private sources, public sources, everything we can lay our hands on to empower businesses. Tusikue watu wa kungojea wakati wa campaign. Na kwa hivyo tuko hapa kuwa support, mupate stock. Ile masoko tunajenga, muingie hapo mkiwa na stock ya kuanzia. Watu ya bodaboda, through your SACCOs you get some support. Ndio vijana wetu wa bodaboda. Unajua hawa vijana wa bodaboda wengine wanaendesha pikipiki haina side mirror, wanahatarisha maisha yao, wanahatarisha maisha ya watu wengine, na wanasumbuana na polisi wa traffic barabarani. Akipata boost kidogo hata ya shilingi 5,000 atanunua side mirror, aanze kusumbuliwa na polisi na pia aache kuhatarisha maisha yake. Hiyo ndio tunaita bottom up transformation. So sio mambo makubwa peke yake, hata mambo madogo. Kwa hivyo nawashukuru sana, nawatakia baraka ya Mwenyezi Mungu, na mimi naomba tu muniambie kama tuendelee na hii program ama tuachane nayo. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Fio fio. Ama mnataka nikuje hapa Deputy President mzima nianze kuongea mambo ya siasa na uchochezi? Si umesikia nimeongea 1 hour? Umesikia siasa anywhere? Si ni mambo ya wananchi, mambo ya maziwa, maziwa na kahawa na majani chai na biashara. Sio ndio mambo yenu? Sio ndio mambo yenu? Mimi na sisi timu yetu, we have decided we will not waste time politicking because that is not the business of leaders. Tukazane, mashindano ni mashindano ya kutafutia wananchi wetu riziki, mapato na maendeleo. Murenda wira kana murenda siasa? Andũ a Kieni nĩ mwanjigua? Ndĩũria atĩrĩrĩ, ndĩna kĩũria, mbũrie njũrie, mũrenda siasa kana mũrenda maendeleo? Mũrenda siasa kana mũrenda wĩra? Ni wĩra ama ni siasa? Ni wĩra. Wĩra warie, kazi ya mtu iongee, kila mtu atoe rekodi yake wakati wa siasa ikifika, wakati wa kampeni, kila mtu atoe ajenda ile ya mambo alileta, zile barabara alisukuma, ile stima alisukuma, vile alisaidia wakulima na wanabiashara. Ni wera si wera? Wangapi wanasema ni wera hapa? Salala. Ya mwisho, mungetaka niendelee kushirikiana na viongozi wenu na kutembea hapa kwa mambo ya maendeleo yenu? Niendelee kutembea hapa?
Nitembee hapa. Ni wangapi wamekaribisha Deputy President hapa? Bas, kwa hivyo kufika hapo, kwa sababu nataka wale viongozi wengine wasalamie haraka haraka, tumalize. We will finish this event in 20 minutes. Na viongozi watasalamiana, there is no problem. Hata PSs wetu wako hapa, watawaonyesha. Kwa hivyo, nimesikia. Bas, kwa hivyo wakati nilikuwa nakuja hapa, nilieleza rais, nikamwambia naenda kuona watu wetu wa Kieni ambaye ni watu walimpigia kura kwa fujo. Si mlipiga kura kwa wingi? Eh? Si mliokera tene? Nimaokire tene? Kuthura Ruto. Very good. Sasa nimemwambia wale watu yako waliamka asubuhi kukupigia kura, naenda kuwaona kusupport wale wanabiashara wadogo wadogo. So akaniambia ni sawa sawa, akaniambia niwasalamie. Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Vile vile baada ya salamu akasema hata yeye atasupport ile kazi tunafanya hapa. Mmefurahia support ya rais? Mmefurahia support ya rais? Are you sure? Lakini nikirudi nimsalamie, nimugeithie, geithie munene wa bũrũri, na nimwambie akuje, akuje hapa, tukuje na yeye ama akuje peke yake? Tukuje na rais, rais atembee hapa na mimi mtu yenu nikuwe pale. Wangapi wanasema tukuje hapa na rais? Hey! Kwa hivyo nimeshukuru sana vile tutafanya, kwa sababu nataka tuharakishe. Watu yangu wanapanga panga. Kuna watu ya rais alituma na pesa ya rais iko hapa, tutaacha hapa na mheshimiwa. We mheshimiwa Washeni, utaambia hao watu ile usaidizi watapata leo, ile usaidizi vikundi watapata leo, utawaambia program ya vile vikundi vitapata sehemu yao. So hiyo kazi utafanya kwa niaba yetu baadaye, lakini hapa iko 3 million shillings ya President William Ruto. Si rais abarikiwe jameni? Si rais abarikiwe jameni? Wangapi wanasema wameshukuru rais abarikiwe? Na mimi Deputy President, nichange ama niende? Nitoe pesa ama niende? Hata mimi nifanye kitu? Ala, sio ya rais inatosha? Milioni 3 ya rais inatosha? Haitoshi? Hata mimi nitoe something? 20,000, 100,000, 120, ngapi? 2 million shillings. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi? Mheshimiwa Washeni, uliongea. Tangaza pesa yako. Unajua tuko karibu kumaliza. Alishaongea. Weka hiyo pesa hapo. Weka hiyo kikapu hapo. Tangaza tu, itawekwa baadaye. Itaweka baadaye, tangaza, itawekwa kwa kikapu hapo. Now make sure there is transparency and accountability. Nishigana
Kutoka kwangu na marafiki yangu 500,000.
500,000. Wapi nduru ya Mheshimiwa Washeni? Bas, wacha sasa nimuite Seneta Wamatinga, dakika moja ya salamu, dakika moja ya pesa. Wapi nduru ya Seneta Wamatinga? Mageithie. Dakika moja na nusu ni ya salamu, dakika moja na nusu ni ya kutoa pesa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo.
Asante sana. Karibu Senator.
Asante sana Naibu Rais, nikizingatia itifaki zote ambazo zimewekwa leo, nitakuwa mchache sana kwa maneno. Ya kwanza ningeomba mimi nikushukuru wewe na rais kwa sababu kutoka tuanze.